Malizika hapa wa CRDB Bank Federation Cup, Young Africans dhidi ya Songea United. Mchezo umemalizika kwa magoli 2-0. Niko hapa kwa ajili ya kupata maoni na washabiki na wanachama wa Young Africans, watuambie namna ambavyo mchezo ulikuwa, comment yao ikoje, lakini nini ambacho kimewafurahisha kwenye mchezo wa leo. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera iko Fabian. Karibu. Vipi?
Mimi niko poa.
Uko vizuri?
Mimi Uchebe Yanga tena.
Wakati nafungua uko unanicheka bwana. Uchebe.
Nikajua kidogo utaingizia makolo unajua. Wale waliokula nyoya ambao dada zao wanajiamini kuliko dada nani kaka zao. Unajua kaka zao hawatupendi, wanatuogopa vibaya mno.
Wanaogopa nyie tena.
Mimi nawaambia dada zao hawa wanajiamini sana. Ndio maana tarehe 18 tukawafinya. Wangejichanganya sasa na wale kaka zao. Tungekula, yani angalia under 17 tumewakanya kule. Chwa. Dada zao chwa. Ila wao wakasema na sisi tena. Yanga vipi tena? Tena sisi ndio tunakuwa tunatia aibu mara ya 5 mfululizo. Hapana. Ngoja wakachungulia akasema oya oya tekenya gari aliwaki. Kula nyoya.
Kwa na Songea leo wangekimbia?
Tena hawa tunawapongeza, natakiwa wapongeze. Mimi nasema kitu kimoja kama Uchebe Yanga. Timu yeyote inayokubali kucheza na Yanga, timu yeyote inayokubali kucheza na Yanga inatakiwa ipongezwe. Kwa sababu ni maamuzi magumu. Ni maamuzi magumu sana. Kama anayejiita mkubwa kwenye ligi alikimbia, jiulize hawa wadogo wadogo. Tena hawa wanajua kuliko hawa Simba, mimi nawaambia. Songea United.
Wamewasumbua sana.
Songea United wanajua mpira kuliko Simba. Mimi nawaambieni. Mimi nawaambieni. Wale waliokula nyoya tarehe 8. We.
Mmepata shida sana kuwafunga leo.
I say hawa madogo wanajua championship huko. Kwa nini?
Wangekuwa ligi kuu?
Mimi nawaambia. Hebu niangalizie ligi kuu hapo. Ukimuondoa Yanga, nani anafikia kiwango cha Songea United?
Azam, Tabora.
Nani?
Tabora au Azam.
Sasa wewe subiri. Ngoja nikwambie na kukumbusha. Huyo Tabora KMC tulimpiga ngapi? Msimu huu. KMC alipigwa ngapi hapa? Mbona mnawapunguzia? 6. KMC walipigwa 6 hapa. Mmenielewa? Sasa Tabora na KMC ni wale wale, ni mapacha. So amemchukua Mwagala hapa. Au Mwagala alikuwa msemaji wa timu gani? Sasa alikuwa KMC. Ameenda wapi? Tunampelekea kifurushi cha 6G.
Na anasema mlivyoenda kwa mafungu mtarudi kwa mafungu tarehe 2.
Sasa ndio maana nataka nimwambie Christina Mwagala atuandalie asali ya kutosha.
Kwamba mkisha
Atuandalie asali ya kutosha, wana Yanga tunakuja. Kama mimi Uchebe Yanga, narudia tena. Mimi Uchebe Yanga, Tabora akimfunga Yanga, Tabora akimfunga Yanga, namzawadia simu aina ya Google Pixel 6 Pro yule Christina Mwagala.
mnajiamini sana.
Narudia, sijui nieleweke vizuri kama mimi Uchebe Yanga. Nasema hivi, kama mimi Uchebe Yanga, Tabora United ikimfunga Yanga tarehe 2 au kwenye mchezo wa marudiano huu, Tabora akimfunga nani?
Tarehe 2 malizia.
Yanga, nampa Christina Mwagala simu aina ya Google Pixel 6 Pro.
Hiyo ni shilingi ngapi?
Inauzwa 1,800,000.
Mpya hiyo.
Nampa Christina Mwagala.
Akiwafunga?
Ndio maana nimekwambia Christina Mwagala na timu yake ile Tabora United akitufunga sisi Yanga, kama mimi Uchebe Yanga nampa Christina Mwagala aina ya 6 Pro.
Kwa tafsiri hiyo kwamba ni ngumu sana Tabora kwa sasa hivi kumfunga Yanga. Au kwa sababu ametolewa na Kagera.
Wewe sikiliza, ngamia kupenya kwenye tundu la nini la sindano, unaona ni rahisi?
Kama una imani ni rahisi.
Ngoja wewe, hata ukikuwa na imani gani, awe mchawi nani, hata kwa maombi gani, hiyo tutakuwa tunadanganyana. Ngamia kupenya kwenye tundu la sindano, uliona wapi?
Aliweza nani sasa?
Ulisikia wapi? Uliona wapi? Wewe ngoja kwanza, tusiwe tunadanganyana, tusileteane methali ambazo hazipo duniani.
Maana nakwambia kama una imani inapita.
Imani, ngoja kwanza, imani ipi wewe utakayofunga kusema ngamia penye kwenye tundu la sindano? Ngoja nikwambie, kipindi kile sisi wanatukuta Kweli walitukuta kwenye mazingira ambayo hatukatai. National team tumetoka kutoa wachezaji 16. Tunarudi tukiwa tuna fatigue. Ndio anatukuta Tabora United. Sasa tunataka tumwambie tarehe 2 hiyo, tarehe 2 hiyo ni ngumu sana.
Mna hasira nao.
Ni ngumu sana kwa Tabora. Ni ngumu sana kwa Tabora kupata matokeo dhidi ya Yanga. Tunachoenda kumpelekea kama KMC alipigwa 6, basi hicho kifurusha nacho yeye Tabora United. Sasa hivi umeona propaganda zimeanza za kwamba tumeanza mazungumzo na nani? Na Tabora ili watulegezee game. Hawatustahili wao watulegezee. Tunaenda hivi, ngoja kwanza. Pana Pacome Zouzoua, Clement Mzize, Mudathir Yahya hapa, Hadi Aucho, umenielewa?
Mnakwenda kupambana.
Mtu wa maumbo. Mtu wa maumbo. Umenielewa? Huku nyuma bado hatujawazungumzia wakina Dickson Job. Umenielewa? Israel Mwenda, Boka, mtu mrefu kuliko nguzo ya umeme. Umenielewa? Huku nyuma sasa nimekutajia hizi safu. Sasa uje hapa mbele pia tuna mtu mmoja ambaye anakimbia kuliko spidi ya umeme.
Uchebe, maliza, maliza.
Umenielewa? Mimi narudia tena kwa mara ya mwisho kwa faida. M15 mtakuja na Christina Mwagala dukani kwangu. Nimpe simu aina ya Google Pixel 6 Pro endapo akimfunga Yanga.
Nikushukuru sana.
Asante.